Sakata la Feisal Salum Abdallah almaarufu kama Fei Toto bado limeendelea kuzua gumzo na kugonga vichwa mbalimbali vya habari nchini Tanzania baada ya kuibuka mgogoro wa kimkataba baina yake na klabu ya Young Africans Sports Club, ambapo kiungo huyo wa Young Africans, Zanzibar Heroes na Taifa Stars Feisal Salum Abdallah amekwea pipa jana kuelekea Ulaya kupitia Falme za Kiarabu, akiiacha timu yake inamenyana na klabu ya Mtibwa Sugar mchezo wa ligi kuu hapo jana Disemba 31, 2022. Feisal ambaye yupo kwenye mgogoro wa kimkataba na klabu yake ya Young Africans baada ya yeye kuvunja mkataba kwa kutumia vipengele vya mkataba huo na kujitangaza kuwa yuko huru. Alhamisi wiki hii aliibuka viwanja vya Mohit Stone nyumbani kwao Zanzibar, ambaye alionekana akicheza mazoezi na klabu ya JKU ambayo ilimuibua kiungo huyo nyota nchini. Young Africans pia walitoa taarifa rasmi ya klabu wakisema kiungo huyo ni mchezaji na mali yao mpaka mwaka 2024 kama mkataba unavyosema, na kwamba yeye amekiuka vipengele vya mkataba baina yao. Lakini kumekuwa na maneno mengi juu ya wapi alipo mchezaji huyo baada ya kuvunja mkataba na Young Africans Alhamisi ya tarehe 22 Disemba 2022 na ni nani yuko nyuma yake. Wadau wengi wa Young Africans walisema kijana amerejea kambini Avic Town na kwamba jambo limekwisha, na viongozi wengi wamejinasibu kuongea naye na kusema wamemaliza tatizo, lakini kijana bado anaonekana kushikilia msimamo wa kuachana na klabu ya Yanga. Lakini baada ya taarifa nyingi mitandaoni pia kuihusisha klabu ya Azam FC kuwa inamrubuni mchezaji huyo, klabu hiyo pia ilikanusha kupitia mtendaji mkuu wake kwamba haihusiki na jambo lolote. Lakini jana Ijumaa Disemba 31, 2022, kupitia posti yake ya Instagram, Feisal Salum Fei Toto amesema kwamba amefika kuanza majukumu yake mapya huko Ulaya, hali inayoonyesha kwamba kuna timu nje ya nchi pia inahitaji huduma ya kiungo huyo wa Kizanzibari aliyekuwa anaitumikia klabu ya Young Africans Sports Club. Sasa hatujajua ni nini kinafuata baada ya hapa, nani na nini itakuwa hatima ya jambo hili ambalo limechukua mgogoro wa kimkataba, na ni jambo la kusubiri na kuona, kwani mkataba ni makubaliano ya kisheria na tunavyojua sheria inakula pande zote mbili. Tutajua ni nani ni nani, nani yupo sahihi na nani hayupo sahihi mwisho wa siku, maana jambo bado ni jambo la kimkataba. Usisahau kusubscribe basi kwenye YouTube channel hii ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri popote pale nchini Tanzania.